So guys, tuko ndani ya Rock City hapa hivi in Kendu Bay Adiedo, na tuko na the CEO, the boss mwenyewe Igwe Atommy Sifa, the legend mwenyewe. Nimemtafuta, nimekuja kutoka Nairobi hadi hapa hivi kwa boma ili tubonge naye hapa hivi. Mingi sana ilibidi tu nimtafute huku kwa boma jameni, kwa kuna vitu vingi sana vilikuwa vikitrend pale mtandao. Wacha tubonge naye kidogo, tupige naye story tusikie mambo ina namna gani. Sifa, uko salama?
Na niko poa, karibu sana Rock City.
Eh.
Wananiita mtetezi wa wanyonge wa watu.
So Sifa, maybe tuanze tu in real quick na Tony Ndiema's death ama burial. Maybe tueleze tu because kuna mambo mengi sana ime site zime spark pale online. Pesa ili contribution ilitolewa vizuri.
Oh, What I can say, I really suffer outside. They are looking for opportunity, whether it is for burial or for what. Because dead body never speak. Sema ukweli, kwa Tony Ndiema vitu hazikuenda vizuri.
Vitu
Na kama you are my follower, hata kabla candle lighting ya kwanza ianze, sema I hope mwenye pesa ya Tony itaanguka kwa mkono yake, kwa mtu mzuri. Ndio hiyo, kumbe haikuanguka kwa mkono mzuri. Because there's no thing that you can exaggerate the budget so that you can have your commission without thinking the widow, the mother of Tony and the children of Tony. And that was really, really a bad step. Because we all know the committees, Smoke, Okomo, even Indah was part of it because Indah was the one. Waliweka, kwa nini waliweka Indah inside? Waliweka Indah, yeye ndiye alikuwa anaweza fikia wao politicians.
Politicians.
No, here in Kenya when you hit, you being rested. Watu wanakurespect.
Wanakurespect sana.
And when, even any politician yoyote akiona simu ya Indah atachukua kwa sababu anajua, ah, huyu ni big artist ananipi.
Wanakupatia ile first priority.
Ingekuwa ni labda mtu mwingine hao wangepata contribution yao ingepatikana. And what I've been asking myself, accountability imefanywa. But my fellow artist Indah hajakuja aseme yeye politicians wangapi walimpea do na walimpea ngapi.
So tunaona pale aliongea, ameongea, tumeona, tulisikia pale aliongea kwa hiyo audio.
Walikuwa wanajaribu tu kumfunika kwa sababu pesa mingi zilichangwa hapo. Kwa hiyo mingi yao ilitoka kwa politicians.
Yaani ilitoka kwa politicians kushinda kuliko wasanii.
Because kama tuseme Raymond Omollo alitoa 500,000. Gladys Wanga ametoa 300,000. Lilian Gogo alitoa 300,000.
300,000.
That is one point.
One, that is one point almost.
Or not almost.
I mean, it is exactly 1.1.
It's 1.1.
Yeah.
So na kadhalika na plus hizi candle lightings. Juu Hamisi Othuango amesema pale pesa ilikuwa 4 million.
Oh, yeah.
Total cash ilikuwa 4 million.
4 million.
Wakati Ndiema amekufa, komiti si wamoja wao walienda wakaona kwa kina Ndiema hata nyumba mzuri haikuwa. Haya, kuna mwenye alisimamia jeneza Kopa, hii kampuni ya nini ya kwa kifo
Yeah, watu wa Kupa.
Kupa wawezi wakakupea jeneza na wajui inafika wako wapi.
Kupa. Means lazima wa nini means expenses.
Ala means lazima wa provide and that's why they start that thing. So hapa kwa sanduku nini nini, tusiseme pesa ilitumika. Kwa hiyo itakuwa tunadanganya.
So according to you unataka kusema hii pesa ilikulwa.
Pesa imekuliwa kabisa, na pesa imekuliwa wakati wamekula hii pesa waka exaggerate budget.
Because we have tent for 400,000. We have tent for even 100,000. Why? Pale kulikuwa matanga tu kwa tunaenda starehe. Pale tu wageni wanakaa, wengine wanaweza simama hata nje. Haikuwa ni fundraising ama haikuwa kitu ya kwenda na politics. Umaskini ikiwa kwa boma, mnaenda na hiyo umaskini ndio mchange muwachie at least, si eti kwenda kuwamaliza.
Wengine
So me, I blame committee because walienda kumaliza. That is true. Why not? Why do we have to lie? We don't have to lie about the truth. We have to say the truth to set us free. Walinyakua and that's why nilisema Liz Mo is a businesswoman. CEO, like now I'm CEO of Rock City. Now is the CEO of Egesa. Angeacha biashara yake ikiendelea, akuja afanye biashara ambayo haina mapato. Will you do that? So hiyo juu Tony Ndiema fundraising yake na vitu zote na candle lighting yake almost 3 weeks. So unafikiria a CEO mzima ataacha biashara yake na hakuna kitu ana gain? Of course walijilipa, ila walijilipa juu,
Juu zaidi.
Walijilipa juu zaidi, angalau hata wangechukua for sitting allowance, wacha tuchukue elfu mia mia mia, alafu pesa imebaki hata kama ni 300,000 wangepea ule mama. Tony pia ameacha watoto, lakini kuna vitu zingine ukifanya, even you have to think twice because I see my brother Kokomo come on the media and say yeye ajui hesabu, alikuwa anafanya nini kwa hii time kwa
Anasema ajue hesabu kabisa.
Ajue hesabu.
Sasa anasema ajui hesabu.
Yeah, so hesabu lazima ingepotelea Kokomo kwa sababu scandal ikitoka hata mimi nitasema sijui hesabu juu hakuna venye utachagulia committee kama hujui hesabu. Even me, I'm not a learned person enough, but you cannot bull me and you cannot even come and think that this guy is not a learned that sasa unataka kunichanganya na hesabu. Haiwezekani. Because the budget Hey, hey! Hey!